Naitwa Joseph Malekela, ni waziri wa mikopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye pia nimekutana na hiyo changamoto ambayo ina trend sasa hivi ya masuala ya viongozi ambao wamesimamishwa. Kimsingi ninachoweza kusema ni kwamba viongozi wa wanafunzi kwanza wana jukumu la kusimamia maslahi ya wanafunzi, na hilo sisi kama viongozi wa wanafunzi tumelifanya kikamilifu sana katika kutimiza wajibu wetu, kuhakikisha kwamba watu wetu tunasimamia maslahi yao, lakini pia matatizo yao yanajulikana. Lakini pia wajibu ambao ni mkubwa zaidi, wajibu wa kubeba dhamana, kwamba inapotokea hasa pana changamoto, wanaobeba dhamana ya ile changamoto basi ni viongozi. Sisi viongozi kadhaa ikiwemo mimi mwenyewe tumebeba hii dhamana ya kuonekana kwamba namna moja au nyingine hatujafuata taratibu fulani. Lakini ambacho tutaka kusema ni kwamba viongozi hatukuwa na nia mbaya, nia ya kufanya vurugu, ya kufanya maandamano, hatukuwa na nia hiyo. Tulitamani kuona jambo hili linafanyika kwa haraka zaidi kwa sababu wanafunzi walikuwa kwenye changamoto kubwa. Lakini kwa sababu tayari imeshaonekana bodi ya mikopo wameingilia kati, Wizara ya Elimu imeingilia kati na serikali kwa ujumla pamoja na chuo wanafanya jitihada za ziada kwenye kutatua kwa haraka jambo ambalo tulikuwa tunalitafuta. Sidhani kama kuna haja au kuna umuhimu wa mwanafunzi yeyote mwingine zaidi ya sisi ambao tumebeba dhamana kuingia kwenye vurugu ama kuingia kwenye maandamano ambayo kimsingi yatamweka katika matatizo. Kwa hiyo ninachoweza kusema tayari viongozi tumebeba dhamana, na mwisho wa siku changamoto hizi tutapenda kuona zinafanyiwa kazi na kwa haraka zaidi. Nipende kuwatia moyo viongozi wengine ambao wanasimamia nafasi kama hizi za maslahi ya wanafunzi maeneo mengine, wasichoke. Changamoto kama hizi zipo na ni lazima kukabiliana nazo. Kimsingi kwa viongozi ambao mkutana na changamoto kama hii kama mimi na ndugu zetu pia, tunaomba wawe positive, wasije wakadhani kwamba vijana wao sasa namna gani. Hapana, kazi hii si kazi rahisi ya kusimamia maslahi ya watu wengine, lakini tunaamini pia hata uongozi wa chuo, na tunawaomba kwamba waone namna ambavyo wanaweza wakafanya ili mwisho wa siku kazi ya kuongoza watu wengine isije ikawa msalaba kwa mtu mmoja mmoja. Hilo ndio neno langu.
Pata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.